Tumuombe mkandarasi wetu, fundi wetu anayetengeneza kuzingatia ubora wa madawati haya na meza hizi. Lisifike dawati leo kesho limeanza kuwa kilema. Tunataka ule uendelevu wa madawati haya uhudumie watoto kizazi na kizazi.
Ni ziara ya mkuu wa wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi Onesmo Buswelu na kamati yake ya ulinzi na usalama katika kiwanda kilichopewa kazi ya kutengeneza madawati yaliyopungua katika shule za msingi na sekondari. Wakati akiwa katika kiwanda hicho, Buswelu amesema lengo lao ni kuona hakuna mwanafunzi wa awali, msingi na sekondari anayekaa chini, huku mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Shabani Juma akidai wataendelea kutenga fedha ili kukabiliana na ongezeko la wanafunzi wapya kila mwaka.
Endelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa ujenzi wa miundombinu inayojitosheleza katika sekta ya elimu ndani ya wilaya ya Tanganyika. Na hapa tumekuja kamati ya usalama pamoja na mkurugenzi na wataalamu wote wa halmashauri kwa dhumuni moja tu, kwanza kuona kazi yetu ya madawati inavyoendelea hapa kiwandani, na pia kubeba madawati yote ambayo yamekwisha kutengenezwa. Matamanio yetu na malengo yetu, kila mwanafunzi anayeingia darasa la awali akute kuna kiti cha kukalia. Kila mwanafunzi anayeingia kidato cha kwanza akute kuna meza na kiti cha kukalia, kwa sababu miundombinu ya madarasa ni mizuri, vyoo ni vizuri, maabara ziko vizuri, maktaba ziko vizuri. Sasa sisi jukumu letu ambayo limefanywa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Tanganyika ni la kuweka fedha za kutosha kwenye kiwanda hiki tupate madawati paka na ya ziada. Tuwaombe wazazi wote na walezi wote wenye watoto walio na umri wa kwenda shule wasiwaze watoto watakaa wapi, watakaa kwenye madawati yaliyoko shuleni, wengine watakaa kwenye madawati haya. Tumekubaliana katika wilaya kupita nyumba kwa nyumba kuwatafuta ama kuwasaka wanafunzi wote ambao hawajafika shule, na usiku wa kuamkia leo ni takriban wanafunzi 60 wamepatikana na wako shule. Hivyo elimu inayotolewa katika shule zetu ni kwa ajili ya Watanzania. Sisi tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais, maelekezo ya mkuu wetu wa mkoa wa Katavi tunayatekeleza kwa wakati, ili watoto wetu wa shule wote wasome katika mazingira yaliyo bora. Wanapofika shule kwanza wakute madarasa mazuri, wakute madawati mazuri, wakute chakula cha mchana kizuri, na wanaokaa hosteli ama bweni pia chakula cha usiku ni kizuri. Hivyo ni wito kwa kila mwanafunzi asiwe mtoro katika shule zetu, mazingira ni bora sana.
Sisi katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika hapo awali tulikuwa na upungufu wa takriban madawati 10,000 na tulishatengeneza madawati. Sasa hivi tumefikia hatua tunaangalia gap lililopo kati ya wanafunzi wanaokuja na wanafunzi ambao waliopo, ili tuangalie ni kiasi gani wanaweza wakawa hawana madawati. Kwa hiyo sasa hivi tumeanzisha project ambayo tunaendelea nayo, ambao kwa msimu huu tuna tenda ambayo tumeitoa kwa watengenezaji wa madawati wa takriban madawati 4,000, na kati ya madawati 4,000, 3,600 ni madawati ambayo ni watoto wa shule za msingi, lakini kuna madawati ambayo yako kwa ajili ya wanafunzi wa shule za sekondari ambao ni tofauti ya waliopo na ambao wanaingia. Na tunaamini kabisa tukipeleka madawati 400 hakuna ambaye atakuwa amekaa chini. Kwa hiyo lakini pia tuna madawati 3,600 ambayo yanaweza kukaliwa na wanafunzi wasiopungua 9,000 na karibuni 10,800, ambao hilo ni gap ambayo tulikuwa tunategemea ambayo lingeweza kuwepo, ambayo tunaenda kuliondoa sasa kwa kutengeneza madawati haya ambayo yanaendelea kutengenezwa. Leo hii tumepokea madawati takriban 800 na kuendelea, lakini pia kazi hii ni endelevu kwa sababu kila siku population yetu inaongezeka na idadi ya wanafunzi inaongezeka.
Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea kadri ya siku tunavyozidi kuendelea, tunatenga kwenye bajeti fedha kwa ajili ya utengenezaji wa madawati ili kuondoa uhaba wa madawati katika halmashauri yetu.
Kwa upande wao, maafisa elimu msingi na sekondari wamesema madawati yanayotarajiwa kutengenezwa ni madawati 4000, madawati 400 ni ya shule za sekondari na madawati 3600 ni shule za msingi.
Idadi ya madawati haya ambayo tunategemea kutengeneza ni madawati 4000, ambayo kati ya hayo madawati 4000, madawati 400 ni madawati ya shule ya sekondari na madawati 3600 ni madawati ya shule za msingi. Awamu hii ya kwanza madawati haya yanayotegemea kusafirishwa leo hii ni madawati ya msingi 515 na madawati 300 ya shule ya sekondari.
Afisa elimu msingi halmashauri ya wilaya ya Tanganyika, tuna jumla ya shule 87 na haya madawati ambayo tunayakabidhi, ambayo yako baadhi yako 515 kwa idara ya elimu msingi ambayo yatatawanywa kwenye shule zetu za msingi kuangalia upungufu, lakini pia yanatengenezwa madawati zaidi ili kukabiliana na upungufu utakaojitokeza, kwa kuwa tunatarajia kuandikisha watoto kwenye maoteo yetu zaidi ya 14,000. Kwa hiyo tunakimbizana na utengenezaji wa madawati haya ili kuziba pengo la uhaba madawati, ambapo watoto wetu wakiingia shuleni basi wasikutane na uhaba wa madawati atakayosababisha wakae chini.
Idara ya elimu ya sekondari katika halmashauri ya wilaya Tanganyika na jumla ya shule 18 za sekondari za serikali, na tuna upungufu wa madawati 400 kwa ongezeko la wanafunzi 659, lakini madawati 259 na maana viti 259 pamoja na meza 259 tunazo. Kwa hiyo tuna upungufu wa madawati 400 na tunashukuru halmashauri ilitenga fedha, kwa hiyo tunaondoa kabisa upungufu wa haya madawati 400. Kwa mwaka huu halmashauri haitakuwa na upungufu. Tunajiandaa kwa ajili ya mwakani ili ongezeko la mwakani nalo tukabiliane nalo.